Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Ni wakili, ofisi yangu niko Arusha. Mimi ni mkubwa wa Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ni mgonjwa na ambaye nadhani habari zake ndio mmezifuata leo. Niko na mwenyeji wangu Bwana Vincent Mughwai, yeye ni mhadhiri wa chuo kikuu. Nina sababu kadhaa kwa nini tumeita hii press conference. Ya kwanza ni kuwashukuru nyinyi wanahabari kwa namna ambavyo mmeendelea kutuhabarisha na kutoa habari kwa wananchi, kwa umma juu ya maendeleo ya matibabu ya Mheshimiwa Tundu. Kwa hivyo nawashukuru na muendelee kutoa hizo habari bila kuongeza chumvi na bila kusema uongo. Pili, naomba ni kwa niaba ya familia niweze kuwapa mrejesho juu ya hali ya Mheshimiwa Tundu. Anaendelea vizuri, anaimarika, amefanyiwa upasuaji mara kadhaa. Sasa hivi yuko vizuri. Ameanza kula, anazungumza, ameanza kula kwa njia ya kawaida. Ameanza kuzungumza vizuri. Ndugu yetu ambaye alienda kule mara ya mwisho juzi ametuletea salamu kwamba yuko sawa sawa, na jana tumezungumza na mke wake. Jambo jingine tulifanya nilivyokwenda Nairobi hiyo tarehe 9, tulikubaliana, tumefanya kikao pamoja sisi wa familia, uongozi wa Chadema pamoja na uongozi wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, kwamba atakayekuwa anatoa taarifa juu ya maendeleo ya utibabu wa mheshimiwa ni Mheshimiwa Mbowe peke yake. Na kwa hivyo taarifa rasmi juu ya hali anavyoendelea nini mgonjwa ni yeye peke yake na wala sio mtu mwingine yeyote. Na tutaendelea na huo utaratibu mpaka tutakapoamua vinginevyo. Na mnajua Mheshimiwa Mbowe akapiga kambi huko, kwa hivyo kila siku anamuona mgonjwa, anajua hali yake na kadhalika. Nilikuja Dar es Salaam tangu siku ya Jumapili kwa shughuli ambazo zinahusiana na mambo yanayomhusu Mheshimiwa Tundu. Siku ya Jumatatu tulifanya kikao cha faragha na Mheshimiwa Spika pamoja na uongozi wa Bunge, tukazungumza mambo mengi tu yanayohusiana na habari ya Mheshimiwa Lissu, ikiwa ni pamoja na matibabu na gharama zake. Kikao kilienda vizuri kwa kweli, tulizungumza zaidi ya saa 4, saa 3 na kwenye kitu hivyo. Mazungumzo yalikuwa mazuri. Tulikubaliana kwamba tuahirishe ili tuweze kufanya mashauriano yanayopaswa kwetu kwa upande wetu sisi na vile vile kwa upande wa Chadema, ambao kweli tumekuwa nao toka mwanzo jambo hili lilipotokea mpaka sasa hivi. Tunapenda sisi tumeanza nao, sasa hivi tuko pamoja nao, tunataka vile vile tumalize pamoja nao. Jambo la pili, Kama ambavyo baadhi yenu mtakuwa mmepata habari, sisi familia tulikushaandika barua serikalini kuomba kwamba kwenye jambo la uchunguzi wa huo uovu uliofanywa dhidi ya Mheshimiwa Tundu, hilo kosa la kujaribu kumuua lifanyiwe upelelezi wa kina, wa haraka na wa kitaalamu, ili hawa waovu waweze kujulikana, wakamatwe na wapelekwe kwenye mikono ya nini ya sheria. Na kwa hivyo mimi na wenzangu tulifuatilia habari ya hiyo barua. Tumeweza kumuona Mheshimiwa Waziri wa Sheria na Mambo ya Katiba jana. Tumetoka sasa hivi, ndio maana tulikuwa tumechelewa. Mchana huu tumetoka kumuona Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa serikali kufuatilia habari ya hiyo barua yetu imefika wapi. Wametupokea vizuri, tumezungumza nao, wanaishughulikia. Leo mchana kwa mfano tulivyoenda kwa mwanasheria mkuu alituarifu kwamba ile barua tuliyomwandikia alikushaijibu. Kwa hivyo iko Arusha. Nikirudi nitajua amesema nini. Kwa hivyo tutaendelea kufuatilia jambo hili la uchunguzi na mambo yanayohusu tiba, matibabu ya Mheshimiwa Tundu kwa kuenda kwa wadau wote ambao wanahusika katika shauri hili. Na hatuwezi ili tuweze kufanikiwa, sisi kama familia tunadhani hatuwezi kuidismiss, kuignore serikali. Lazima tuende nao mpaka hapo tutakapoona kwa mfano hiyo njia imefungwa. Lakini sisi kama familia tunataka jambo hili liende kwa utaratibu wa kawaida, sheria ifuatwe bila kuingiza siasa. Siasa kama itakuja ije wakati Bwana Tundu yuko barabarani anatembea, lakini katika kipindi hiki tunaangalia maslahi yake hayo mapana, ambao ni maslahi. Kwanza tuangalie habari ya afya yake, anahitajiwa kuimarika, anahitajiwa kuwa na faragha wakati anatibiwa, na vile vile mambo haya ya uchunguzi vile vile yafanyike. Katika barua ile tuliyoandika tulikuwa tumependekeza kwamba katika mazingira ya shauri hili inapaswa basi serikali kwa kupitia jeshi la polisi waweze kushirikisha wataalamu wengine wa uchunguzi kutoka nje, ili jambo hili liweze kuchunguzwa vizuri na kila upande uweze kuridhika. Sasa nilisoma kwenye moja ya magazeti ikimnukuu Mheshimiwa sio Sirro, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Mwigulu. Sijui kama aliripotiwa sawa sawa, lakini kama ni sawa sawa, alisema kwamba Tanzania ni nchi huru, inajitegemea na ina vyombo vyote vya kufanya uchunguzi na ina uwezo huo. Ni kweli kwamba sisi ni nchi huru. Ni kweli kwamba tuna vyombo vya upelelezi na kadhalika ambavyo vinapaswa vifanye kazi hiyo. Lakini tumeeleza sababu kwa nini tunahitaji input ya upelelezi kutoka nje kwa mujibu wa sheria. Na sheria ambayo tumeitaja kwenye barua hiyo ni sheria ya ushirikiano katika mambo ya jinai. Sisi kweli ni huru, lakini sisi kwa maana ya Tanzania ni sehemu ya jumuiya ya kimataifa. Kwa hivyo sisi Tanzania tunashirikiana na nchi zingine.
Ndio maana sisi ni wanachama wa EAC, Jumuiya ya Afrika Mashariki, wanachama wa Commonwealth, wanachama wa Umoja wa Afrika na hayo mashirika ya kimataifa, ili tunashirikiana nao ili tuweze kuimarisha uhuru wetu na maendeleo yetu na kadhalika. Kwa hiyo sio jambo ambalo tunaanza. Nani ambao wakubwa kidogo mtakumbuka mwaka 1984 jengo la Benki Kuu liliungua na polisi katika kutafuta chanzo sababu ya ule moto walitafuta wataalamu nje na walikuja wakafanya shughuli hiyo, ilienda vizuri, walijua sababu. Mwaka 1998, ofisi za ubalozi wa Marekani hapa Dar es Salaam zilipigwa mabomu na magaidi. Serikali yetu iliomba wapelelezi kutoka Marekani, FBI, walikuja wakafanya upelelezi pamoja na polisi wa kwetu. Wale wahalifu walipatikana, walishtakiwa na sasa hivi wako jela. Kwa hivyo tutachokiomba sio kitu kigeni hata kidogo, na ndio maana sisi tunafuata huo utaratibu wa kuengage serikali. Hatupigi siasa kwenye majukwaa ya kisiasa au kwenye press unazungumza alafu unaenda nao. Tumetoka sasa hivi kwenye mamlaka husika ya serikali na tunaheshimu na tutataka tufanye nao, tuende nao katika jambo hili pamoja. Na huku ambako tumeweza kupokelewa tumefanya mazungumzo mazuri kama ambavyo nimesema. Nimeona kwenye gazeti la leo likimnukuu Mheshimiwa IGP akizungumzia habari ya yule dereva Mheshimiwa Tundu aliyeko Nairobi,
Anang'aa, kwamba anang'aa.
kwamba sasa usinene basi utakuja kusema kwamba arudi nchini ili aje ahojiwe. Sasa sisi kama familia tumeangalia, nadhani ameripotiwa sawa sawa, na kama ni sawa sawa, sisi ushauri wetu ni kwamba kwa nini polisi sasa msimfuate kule Nairobi? Kakaa kule wiki karibu tatu, mnataka arudi ili mfanye kazi yenu. Yaani sasa hivi polisi wamesimama upelelezi kwa sababu mtu mmoja hajarudi. Sisi tuna ubalozi Nairobi. Kama na Nairobi kutoka Arusha pale ni saa ngapi unaenda na kurudi? Saa 4 umeenda na kurudi. Tunashauri wapeleke mpelelezi akachukua maelezo kule kwenye ofisi ya nini yetu ya ubalozi, kama watakuwa na wasiwasi kwamba wakamhoji wapi, wakamtafute. Siku zote yuko hospitalini, anamuuguza bosi wake, wamchukua waende naye kwenye ubalozi wachukue maelezo yake, badala ya kusubiri huyo bwana arudi. Katika tukio hili la mheshimiwa kunini kushambuliwa, huyo dereva si naye angekuwa amejeruhiwa, angekuwa amekufa. Sasa wasingefanya upelelezi kama huyo dereva angekuwa mgonjwa au ni marehemu? Hapana, si bado wangefanya upelelezi? Na kama ambavyo tunaambiwa hao wahalifu bado hawajakamatwa. Maana yake ni kwamba maisha ya huyo dereva si atakuwa vile vile yako hatarini. Kuna utaratibu wote juu ya kuhakikisha usalama wake, isije anga pale anakuja anakatishwa pale njiani. Kwa hivyo kama watahitaji kwenda kumchukua kwa mfano, nadhani busara inaelekeza kwamba aweze kuhifadhiwa, ahifadhiwe, ahakikishiwe usalama wake, aletwe huku, achukuliwe nini maelezo yake, alafu baada ya hapo watamuhifadhi kule ambako wanaona atakuwa salama. Sio jela, sio mahabusu wa kitu gani, wamuhifadhi kwa sababu ni shahidi tu, kwa sababu ni shahidi tu. Kwa hivyo haya ndio ambayo nilitaka niwaeleze. Na washukuru, mna hamu ya kusikiliza mambo haya. Tunaendelea.
Na kila kutakapokuwa na nini na haja ya kuupdate, tutafanya hivyo. Sisi hatuna maslahi zaidi ya kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Tundu anapata tiba. Wale waovu waliotaka kunini kumua wanakamatwa, wanapelekwa kwenye maneno, kwenye mikono ya nini ya sheria. Hatuko tayari jambo hili likafanywa siasa, wakacheza mchezo wa siasa, alafu na Tundu wanamfanya mpira wa kona.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.